Njukini hoye! Njukini hoye! Bas, mimi nimefika hapa leo. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi niliwaahidi the last time nilikuwa hapa ya kwamba nitarudi hapa Taita Taveta kwa safari ya mambo ya maendeleo, na leo ndio nimefika hiyo kazi.
Ambia mtu asonge haraka.
Tumeanza leo kule Wundanyi na nimekuja hapa mambo kama matatu ama manne ya umuhimu ya maendeleo ya sehemu hii. Ya kwanza ni maneno ya stima. Unajua, tumekwisha kubaliana ya kwamba mambo ya stima isiwe starehe ya matajiri peke yao. Stima iwe ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Ama mnasemaje jameni? Si namna hiyo? Na ndio sababu hiyo leo nimefika hapa kuwaeleza watu wa Taita Taveta County, katika mpango ya serikali ya Kenya tumewapatia bilioni 1 na laki moja, 1.1 billion ya stima ya watu wa Taita Taveta County. Na ndio leo mimi nimekuja kuanzisha hiyo kazi. Hapa Ziwani tumewapatia milioni 18 watu 250 tunawaunganishia stima hapo Ziwani. Sehemu hii ingine yote ya Taita Taveta tumekubaliana na mjumbe wenu Bwana Bwire ya kwamba hapa tutaunganisha, tuko na 15 contractors ambayo nimewaanzishia kazi leo. Hawa contractors 15 ndani ya miezi 3 tunataka waunganishie watu 1,400 Taveta hapa katika mambo ya stima. Nyinyi mnanielewa? Na kuunganisha stima kwako, tutaunganisha bila ya wewe kulipa pesa yeyote. Tunaunganisha stima bila malipo yoyote, sawa sawa? Sasa tukisha kuunganishia wewe stima, hiyo bili ya stima wewe unafikiri kweli mimi nitalipa? Hapana, hapana. Si kazi yangu ni kufikisha stima kwako? Si utajipanga kutoka hapo? Kila mtu ajipange na bili yake bwana. Ama mnasemaje? Kila mtu ajipange na bili yake hapo. Sawa sawa? Ndio nipate pesa ya kuunganishia wengine ambayo hawajapata. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo watu wa Taveta, mimi nimekuja hapa na watu wa Taita Taveta mzima, ya kwamba hiyo mpango tunataka tushirikiane na wabunge wenu na hata ma MCA, ndio tujue sehemu gani haijafikiwa na stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, kona gani bado iko giza, ndio tupeleke stima huko, tuhakikisha kwamba tunaweka mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Si mmesikia shetani anapenda mahali iko giza, si ndio? Sasa tukiweka stima, shetani atahama, awache kutusumbua. Tuko pamoja? Asituletee kisirani. Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwenu siku ya leo ni maneno hii ya soko. Hapa soko, county government ilijaribu pale nyuma wakashindwa kidogo. Sasa mimi nimekuja kuwashikilia, so nimewapatia hapa shilingi milioni 10 ya kujenga hiyo soko yenu. Contractor yuko hapa na tumekubaliana na huyo contractor. Wapi huyo contractor? Ako hapa. Huyo contractor nimemwambia hii kazi ni kazi kidogo, miezi 2 peke yake inatosha amalize hiyo soko, alafu tuendelee na kazi hiyo ameanzisha. Alafu akimaliza ya pande ile, wale wananchi wako pande hii wahamie ndani ya soko, ndio nijenge pande hii. Tumeelewana jameni? Na soko si hii peke yake. Soko hapa Taita Taveta County tunajenga soko mpya 7. Tumetangaza kandarasi ya Bura Ndogo hapa. Tumetangaza kandarasi ya Mgangenyika. Tumetangaza kandarasi ya kule Maungu. Tumetangaza kandarasi ya Mwatate. Tuhakikishe ya kwamba wale wafanyabiashara wetu ambao wanafanya biashara wasinyeshewe, Wafanye biashara mahali kuna heshima, kuna usafi, kuna maji, kuna stima na kuna vyoo, ndio tufanye biashara yetu ya mazao ya mashambani mahali kuna heshima. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? Tumekubaliana? Vile vile mimi nimekuja hapa Taita Taveta County mambo ya barabara. Ala. Asala. Sasa mimi niulize nyinyi. Kumbe nyinyi hamtaki stima. Eh? Mbona barabara mnashabikia kuliko stima? So barabara. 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 Haya, niko na maneno ya barabara. Sasa hii barabara ndio imetuletea kizungumkuti. Na tumejaribu hii barabara tangu 2014. Si nyinyi mnajua? Tumezungumza hii barabara, tukaongea hii barabara, tukajadiliana hii barabara, na sasa imefika mwisho. Hii barabara sasa lazima nijenge kwa vyovyote. Ndio? Kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini. Hii barabara tujenge jameni. Na nimekubali. Sawa sawa. Sasa msikie vizuri. Sasa yule contractor ambaye alikuwa amepatiwa hii barabara nimemnyorosha. Sawa sawa. Sikizeni. Hii barabara kuunganisha Njukini na Taveta. Kuunganisha hii Njukini mpaka Ilasit. Si ndio? Ndio safari yenu ya kwenda Nairobi tupunguze kwa masaa. Si ndio? Si mnahangaika mkizunguka dunia ile mkienda Nairobi. Si ndio? Sasa mwenye kujenga hii barabara kumbe hakuwa amefika, sasa amefika. Sasa sikizeni, mimi nitarudi hapa tena Januari, mimi nakuja sasa, na nikikuja siku hiyo mtaona contractor hapa hiyo Januari, akuja anyoroshe hii barabara na tumalize hii barabara kabla ya mtihani ya 2027. Ama si ndio? Ama mnasemaje? Si tumalize hii barabara? So pia leo nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka pale Ses kuelekea Rekeke kwenda mpaka Jipe. Hiyo pia tumepata contractor, tunaenda kuanzisha leo. Pia tunaenda kutengeneza ile barabara ingine ya kutoka Taveta pale kwenda mpaka mpakani. Hiyo pia tumepata pesa na tuko na contractor, tunaenda kuanzisha. Alafu ile ingine tumekubaliana na hawa viongozi wa Taita Taveta County ni ile ya kutoka Bura kupanda juu kwenda sijui mto nani, mto Mwagodi, kuteremka Mugange mpaka ifike huko kwa Musau isiungane na Voi. Hiyo pia tumekubaliana. Sawa sawa. So hii barabara yenu jameni, mnipatie tu mwezi moja, mimi nitafika hapa na contractor tuendelee na kujenga. Tumekubaliana? Sasa hii barabara mmesema tujenge, si ndio? Mnataka kutumia kufanya nini? Eh? Kupeleka kufanya biashara? Kwa sababu nyinyi ni wakulima wazuri sana. Pongezi. Nyinyi ni watu wakulima wa maana sana. Na nyinyi ni watu wa kujitolea. Na nyinyi hamjui vile mmenisaidia. Unajua kuna watu huko Nairobi wanatembea kwa street wananipigia kelele. Wameweka sufuria kwa kichwa. Wanaongea mambo ya unga. Wanafikiri ati unga inatoka kwa supermarket. Unga inatoka kwa supermarket? Si nyinyi ndio mnalima mahindi ndio ikuwe unga. Nyinyi ni watu wa maana. Jipigieni makofi jameni, nyinyi ni watu wazuri sana. Sasa Kazi yangu ni kupunguza gharama ya kuzalisha chakula. Ndio nimeweka bei ya mbolea iteremke chini. Mimi nataka nihakikisha kwamba mambo hii ya usafiri, ndio sababu lazima tujenge hii barabara. Ndio ile chakula mumezalisha hapa ifike kule sokoni kwa bei nafuu. Ndio wale wako huko na sufuria kwa kichwa wawache kunipigia makelele. Ama namna gani jameni? So tafadhali, hii barabara lazima nitengeneze kwa sababu nijiokoe na wale wananisumbua Nairobi huko na mambo ya unga. Sawa sawa. Na nyinyi mnisaidie huko shambani. Si ndio? Hata mimi ni mkulima, nalima mbaya sana kwa sababu hawa watu tusipowalimia chakula watatuhangaisha. Sawa sawa. Nyinyi nawashukuru sana kwa hiyo bidii mko naye. Vile vile mimi nataka niwaulize hapa hapa kwenu tunaenda pia kwa sababu tumetangaza kandarasi ya mambo ya affordable housing. Hapa Taita Taveta County tunataka kujenga nyumba 2,000 hatua ya kwanza. Na hizo nyumba 2,000 nahitaji vijana 1,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Taita Taveta mko tayari? Wanjukini mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama namna gani? Kama ni kazi ya architect mkuje, engineer ukuje, mtu ya electrician akuje, ule mwingine plumber akuje, ule wa mason akuje, ndio tufanye hiyo kazi kwa pamoja, tupange ajira ya hawa vijana. Vile vile nimekubaliana na mjumbe wenu huyu Bwana Bwire, si ndio? Huyu John. Lakini John ni ule mbatizaji ama John gani tena? Eh? Yohana huyo? Huyu tumekubaliana na yeye pia kila ward, ati anaitwa Kioko. Huyu Kioko. Tumekubaliana kila ward ajenge ICT hub, mahali hawa vijana wataenda kung'ang'ana na kompyuta. Akishajenga hiyo ICT hub, mimi nitalete stima, mimi nitaweka makompyuta, mimi nitalete walimu, mimi nitaweka internet. Ndio hawa vijana wapambane pale na kupanga ajira ya mtandao, yaani ile inaitwa digital jobs. Vijana tunaelewana? Vijana wa hapa tunaelewana? Mtajipanga hapo ndani. Vile vile, kwa sababu leo nimefika hapa, mimi nataka niwaulize. Unajua pale nyuma tumekuwa na mpango ya matibabu ambayo ilikuwa na ubaguzi, kwa sababu ile bima ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na payslip, yaani watu wako na pesa, mtu ameajiriwa ndiye alikuwa anaruhusiwa kuwa na hiyo bima. Ya pili ni mtu mwenye ako na pesa, ako na uwezo. Wale wenye hawana uwezo, wale wenye hawana kazi, walikuwa hawana nafasi katika hiyo bima. Ndio mimi nikasema hakuna haja ya kuwa na bima iko na ubaguzi. Tunatafuta usawa katika Kenya hii. Tukisema tunataka kumuinua mtu aliye chini, lazima tuanze ule ako chini, hata yule ambaye hana kazi pia awe na bima ya afya. Na ndio sababu hiyo tumetengeneza hii bima mpya. Hawa wabunge mimi nawashukuru sana, wamenipitishia sheria nne mpya ya kusimamia mambo ya matibabu upya katika taifa letu la Kenya. Hiyo bima sasa inamlazimu serikali ya Kenya, inatulazimisha serikali ya Kenya, kila Mkenya bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi, ako na uwezo ama hana uwezo, kila Mkenya awe na bima ya afya. Wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia wewe. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnataka bima ya zamani yenye iko na ubaguzi ama mnataka hii yenye iko na usawa? Tuweke ya ubaguzi ama ya usawa? Tuweke ya ubaguzi ama ya usawa? Tunataka ya usawa, sio? Sasa kazi yenu imebaki ni moja. Kazi yenu imebaki ni ngapi? Kujiandikisha. Na kujiandikisha ni bure. Sasa wewe mtu ya hapa Njukini, ukikosa kujiandikisha alafu ukose bima ama ukose kutibiwa, makosa itakuwa ni ya nani? Kufanya nini? Kujiandikisha tu peke yake, that is your work. Mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, mtoto yangu ni fulani, watoto wangu ni wawili ama watatu. Ndio katika zahanati yenu hapa tuweze kujua wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi, tupange madawa ya kutosha.
Wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi? Tupange vifaa ya kutosha. Wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi? Ndio tupange wauguzi wa kutosha. Sasa mtajiandikisha jameni? Mtajiandikisha kila mmoja wenu? Kwanza wacha niulize, kwa hii mkutano wangapi wamejiandikisha? Ehe, si mbaya sana. Naona 30%. Na nyinyi wengine mnangojea nini? Mnangojea nani? Eh? Ama nyinyi muko na ng'ombe ya kuuza ndio muweze kwenda kulipa matibabu? Muko na mali ya kwenda kuuza? Mnataka kuuza mali yenu tena? Kama hutaki kuuza ng'ombe yako ama uuze shamba lako kwa mambo ya kulipa matibabu, wewe jisajili, serikali ya Kenya itakupangia mambo ya matibabu. Tumekubaliana tutajisajili jameni? Hebu nione wale wanasema tutajisajili kila mtu. Bas, maneno ni hivyo. Tumeelewana? Hivyo ndivyo tunavyotaka. Na msikubali maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So tushirikiane hivyo, tufanye kazi hivyo, na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo, ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile. Sisi tunataka kuwa ndugu moja. Kama mtu ako na mawazo akuja achangie hapa ndani, ndio tuweze kutembea tukiwa pamoja. Ama mnasemaje watu wa Njukini? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane pamoja, niunganishe Wakenya wote wa kutoka vyama vyote, wa kutoka jamii zote, sehemu zote za Kenya. Hebu nione wanasema tuungane jameni pamoja. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze waziwazi ya kwamba mimi sitakubali sehemu yoyote ya Kenya kutenganishwa ama kuwachwa nyuma. We must move together. We must move together as a nation. Ama tumekubaliana namna gani watu wa Njukini? Kwa hivyo, kwa sababu ya masaa na bado tuko na kibarua kubwa kule mbele. Niko na barabara nataka kwenda kuanzisha,